Tayari DJ shikilia. Ya heri viongozi wetu wote wa Chama cha Mapinduzi na serikali, kuanzia mwenyekiti wa shina mpaka mwenyekiti wa CCM taifa, kuanzia mwenyekiti wa mtaa mpaka amiri jeshi. Na cheers ya tatu, tunautakia uchaguzi wa mwaka huu uwe huru, amani na haki. Kwa hiyo tutagonga mara tatu. DJ nayo utanisaidia kugonga yale maglasi. Kwa hiyo tunagonga tunatulia, tunagonga tunatulia, tunagonga tunakunywa. Haya, mko tayari? Sasa mliokaa si waelewi, mnajua nyie mliokaa hata kama una tunaanza kwa kukitakia heri Chama cha Mapinduzi kiendelee kuongoza dola la Tanzania. Cheers! Asante kwa kuwatakia heri viongozi wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania bara na visiwa. Cheers! Tatu na mwisho, kwa kuutakia heri uchaguzi mkuu ndani ya chama mwaka 2022. Na mimi naomba nivae viatu vya Askofu Bendera. Tunakemea kwa jina la Yesu wale wote wenye mashetani, wenye roho mbaya, wenye vijicho, wenye hasada, wenye husda. Chia! Toe maelekezo ili tukate keki, kwa sababu nimeambiwa lile gari lenye menyu ya mchana limeshaingia. Kwa hiyo tukate keki ipelekwe huko, na baada ya huko sasa sisi tutafuata.
Tupo twasherehekea yako kuzaliwa, nyosha tagondoa kama keki imefika, kama kanasherehesha za Kisumu watakurusha mpaka kuna kucha.
DJ, naomba tutoe maelekezo ya hii keki ili zoezi letu liwe. Kwa hiyo tutalisha kama ifuatavyo. Ndugu mwenyekiti, kwa kuwa wewe ndio mwenye dhamana ya wilaya hii, utatuongozea katika kutulishia wafuatao. Kwanza utamlisha katibu wako ambaye yuko kushoto kwako kwa niaba ya sisi wajumbe wako wa kamati ya siasa wote na sekretari. Lakini pili utamlisha mkuu wa wilaya kwa niaba ya watumishi wote wa serikali kuu na serikali za mitaa. Alafu tatu utamalizia kwa viongozi wetu wa dini. Tutakuwa tumemaliza zoezi letu ili tuokoe muda. Tuanze na katibu wako. Haya, Mwenyekiti na katibu wake, asante. Haya, pili, mkuu wa wilaya. Baadaye viongozi wangu wa dini, naomba msogee.
Tamu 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 kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu tamu kupendwa nawe.
Kupendwa naye, nasikia asante. Jamani, mpaka hapo zoezi letu la keki litakuwa limetimia, ila sasa katibu wa wilaya mrudishie mwenyekiti wako.
Kwani
Manake siakalisha ajui ladha yake.
hivi nawahusu utangaji malaya wao inawahusu nini? Wamegusa pabaya na mwaka huu lazima wachuchume, wameingia cha kike
Asante. Nimekumbushwa mstahiki meya kwa niaba ya madiwani, toka kwa mbele hivi kidogo. Madiwani wote ukila wewe wamekula.
chumbani
Asante watu wa keki, naomba muiondoe keki iende jikoni. Madiwani wa viti maalum, tuondoleeni ile keki. Meza kuu naomba tukae. Haya, ndugu mwenyekiti, sasa wakati naenda kukatwa, kikundi cha Mbezi Star naomba kije. Naomba mwambie haraka haraka, muda umetaradadi, hata mimi msemaji hali sio. Na wote mnanijua, halmashauri kuu inanijua, kamati ya siasa inanijua. Ile mishale ikiimarisha chama. Sasa kwanza, ndugu mwenyekiti, niseme yafuatayo. Katika miaka 5 ya uongozi wako, takribani miaka 4 tulikuwa Misri, kwa maana tulikuwa tumepanga pale stopover, lakini baadaye yakaja mawazo ya kupata eneo na kujenga ofisi yetu. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, tulitoka mbele ya halmashauri kuu na kamati ya siasa, tukaunda kamati za kwenda kutafuta fedha na ujenzi. Kamati hizo kwa leo hii ni vile hali ya hewa ilituharibia, zilikuwa na kazi moja ya kuonyesha tulikofikia. Lakini leo tunataka tutambue michango ya wenzetu. Tulipeleka vitabu vya michango kuanzia ngazi ya shina na maeneo mengine. Kwa hiyo leo tutamtunuku cheti cha shukrani mwenyekiti wa shina ambaye aliongoza kukusanya michango, ambaye yeye ametukusanyia kwenye shina lake 552,000. Makofi kwake. Lakini ndugu mwenyekiti, tutatunuku cheti kwa tawi lililojifunga kibwebwe na kuongoza kwa michango wilaya nzima. Tawi hilo limekusanya 2,385,000. Mtaliona hapa. Lakini ndugu mwenyekiti, tunayo makundi mengine. Kundi la wenye viti wa mitaa. Hili kundi lilikuwa na mshindani mkubwa, lakini katika wenye viti 90 hapa tumeshindwa kumpata mmoja, tumewapata watatu ambao wote kwa pamoja wameongoza kwa michango. Tutawasikia hapa. Ndugu mwenyekiti, ukiacha kundi hilo, tunao kundi la wabunge pamoja na la madiwani ambao wao watapata vyeti pia hapa kwa niaba ya makundi yao. Lakini ndugu mwenyekiti, tunao wapishi wa chama, sekretarieti ya wilaya, ambayo wao wanaanzisha mwendo, kamati ya siasa mnapeta, halmashauri kuu inamalizia. Nao Tutawashika mkono na vyeti ili kesho akiondoka Ubungo wawe na alama ya kwamba wamepita Ubungo. Lakini ndugu mwenyekiti, tunalo kundi la kamati yako ya siasa ambayo iliingia wilaya hii ikiwa ina wabunge, imeingia wilaya hii ikiwa na madiwani wawili. Leo tunapokwenda kumaliza miaka 5, tunao wabunge wote wa Kibamba na Ubungo, tuna madiwani wote kata 14, na kama ilivyompendeza TAMISEMI tuna madiwani 5 wa viti maalum. Sasa ndugu mwenyekiti, kundi la mwisho ni kundi ambalo lilianzisha mwendo kwenye vikao vyako. Ni kundi la wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine, baada ya mama Josephine Simba Kalia kuonyesha kutokuwa tayari kuendelea nasi pale stopover, kamati ya siasa ilikubaliana kuhamia hapa kwenye eneo letu, na safari ilikuwa ngumu, ina mabonde, milima na vichaka vinene, lakini hao walipambana na kila mmoja alipambana kwa wakati wake. Wa kwanza uliopambana ni wewe mwenyewe mwenyekiti, kwa namna ambayo mtu mwingine asingeweza, kwa namna ambayo ulichukua cha nyumbani na kukileta kwenye chama. Mjumbe mwingine ni yule aliyekuwa msaidizi wako, katibu wa CCM wa wilaya, Mtemi wa Buyombe, naye tumetambua mchango wake. Lakini kama haitoshi, kamisa wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii, kaka yangu Heri Dennis James, niwaambie wana Ubungo, kama kuna uteuzi tuliopata kuletewa Ubungo, basi uteuzi wa kamisa ni kiboko. Tulifika hapa, hakuna njia ya kuingia kwenye eneo letu. Kamisa kufumba na kufumbua, TARURA wamemwaga barabara, wameitia kifusi wakaishindilia. Leo tunaingia mpaka ofisini. Makofi kwake. Na kwa kuwa tulikuwa tumeanza ujenzi wa ofisi ndogo, tulikuwa tuna mahitaji makubwa ya maji. Tulikwenda ofisini kwake asubuhi, na tulipofika akasema, mwenyekiti, limekwisha. Meneja wa DAWASA akaitwa, akayavuta maji kuanzia kanisa mnaloliona kule ng'ambo mpaka hapa bila gharama yoyote. Sasa kubwa kuliko, siku tunaweka jiwe la msingi saa 11 jioni, huyu anayetuhudumia kwenye mziki ndugu Beruki Kikwala ndiyo aliyetakiwa afunge mziki siku ile. Akasema, mwenyekiti, hapa hakuna umeme, tunafanyaje? Mwenyekiti kagonga simu yake, kamtafuta kamisa saa 11:15, kamisa akaja. Saa 1 ya usiku nguzo imewekwa, saa 12 ya asubuhi umeme unawaka. Nani kama kamisa? Kwa mchango huu mkubwa, Chama cha Mapinduzi kimeona kimpe cheti cha pongezi kwa kazi hii. Lakini na wa mwisho si kwa umuhimu, kamati ya siasa ya wilaya ikamtuma mtu akawa anashinda hapa asubuhi mpaka jioni. Mtu yule ni miongoni mwa wajumbe wenzao, mtamwona wakati anapewa cheti. Naye walimuita site engineer, japo ni Ngumbalo. Kwa hiyo leo mtamuona akipewa na yeye cheti cha pongezi. Sasa ndugu mwenyekiti, nianze na hili kundi lililofanikisha uwepo wa jengo hili kwa niaba ya kamati ya siasa, nikianza na kamisa wa Chama cha Mapinduzi, kaka yangu Heri Dennis James, naomba uje mbele ya meza uweze kupokea cheti cha pongezi kwa kazi nzuri uliyoifanya.
CCM oye! Cheti cha pongezi. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kinatoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Kheri James, mkuu wa wilaya ya Ubungo, kwa kufanikisha upatikanaji wa huduma za kijamii katika eneo la ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Cheti hichi kimetolewa leo tarehe 5 mwezi wa pili 2022 katika sherehe za maadhimisho ya miaka 45 kuzaliwa CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Asante. Hicho ndio cheti anachopokea kamisa wetu. Hongera sana kamisa. Mtu wa pili anayepewa cheti hicho katika eneo la ujenzi wa ofisi ni aliyekuwa katibu wa CCM wa wilaya, ambaye leo atapokelewa na katibu wa wilaya ili aweze kumfikishia popote alipo, na chenyewe atakisoma maelezo yake. Asante.
Cheti cha pongezi. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kinatoa pongezi za dhati kwa ndugu Sylvester Charles Aledi, katibu wa CCM wilaya, kwa kufanikisha ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Cheti hichi kimetolewa leo tarehe 5 mwezi wa pili 2022 katika sherehe za maadhimisho ya miaka 45 kuzaliwa CCM.
Kwa hiyo vyeti viwili vilivyobaki vinafanana maneno na hicho cha Yaredi. Sasa mtu wa tatu atamtaja katibu wa wilaya na baadaye tutamalizia na mwenyekiti.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kinatoa pongezi za dhati kwa ndugu Mbaruku Masudi Mohamed, katibu wa siasa na uenezi CCM wilaya ya Ubungo, kwa kufanikisha ujenzi wa ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Cheti hichi kimetolewa leo tarehe 5 mwezi wa pili 2022 kwenye sherehe za maadhimisho ya miaka 45 kuzaliwa CCM.
Haya, katika kundi hili la kujenga ofisi, wa mwisho ni Comrade Baba Askofu Lucas Michael Mgonja. Yeye atoki, anabaki hapo hapo. Unaletewa ukiwa hapo hapo, ukitoka itifaki imeharibika. Karibu katibu wa wilaya.
Asante. Cheti hichi ni kwa ndugu Lucas Michael Mgonja. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kinatoa pongezi za dhati kwa ndugu Lucas Michael Mgonja, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ubungo, kwa kufanikisha ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Tunakushukuru sana.
Asante. Shukrani sana viongozi wetu kwa mapambano hayo. Leo tunaona jengo zuri la muda, lakini jengo hilo ukienda kule kwengine Kantalamba ndio ofisi ya kudumu, ila kwa Ubungo lile ni jengo la muda. Na baadaye nitaomba vijana, Fatuma, popote ulipo kaniletee ramani mpya. Tunahamia kundi jingine. Oni, mkaniletee ramani pale kwenye meza ya Ria, muone diwani wa kata ya Kimara alivyoamua kuibadilisha CCM Tanzania. Huyo ndo mchoraji wetu na ndio kama katibu wa kamati ya ujenzi. Sasa tunahamia kwenye wajumbe wa secretariat na baadaye kamati ya siasa. Wajumbe wa secretariat mpo karibu, katibu wa vijana na wa wazazi. Hey, nenda haraka. Haya, tuanze na katibu wa wazazi.
Tanzania ya Suluhu Hassan yameremeshwa. Ona mama, rais wetu jamaa, amiri jeshi mkuu,
Katibu wa vijana, katibu wa vijana, katibu wa vijana, haraka haraka, njoo upokee cheti kwanza.
urafiki
Ramani weka mezani.
chini kwetu anafika, demokrasi ni siasa ya kuridhisha, biashara
Mjumbe wa halmashauri kuu UWT, mjumbe wa halmashauri kuu mpokelee katibu wa UWT.
Ya siasa, niombe katibu, wajumbe wa kamati ya siasa, maneno ni mamoja, soma kimoja, wakija wanachukua tu.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kinatoa pongezi za dhati kwa viongozi wa kamati ya siasa kwa mchango wako wa hali ya mali uliofanikisha ushindi wa kishindo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu mwaka 2020.
Sante. Sasa sijajua kwa jina lake.
Kila mmoja kwa jina lake.
Kwa hiyo nianze wenye viti wa jumuiya. Edwin Mrema, chap chap. Justin Moses Sangu, mwenyekiti wa wazazi. Pili Ramadhani Mustafa, mstahiki meya wa manispaa Jafar Juma Nyaigesha. Wajumbe wa kuchaguliwa Kawina Haji Konde. Samina, popote ulipo njoo Samina. Kawina Haji Konde akifuatiwa na Samina. Ngoja kidogo, weka pause. Samahani, kabla hajaja Samina, naomba mfahamu maandishi yaliyoandikwa mwanzo, ushindi wa Chama cha Mapinduzi 2019 2020. Kuanzia mstahiki meya Samina na wabunge, maneno yao yamebadilika. Naomba uyasome ieleweke hivyo, maana wadadisi wanaweza wakasema walikuwepo kwani. Tupe maneno ya hao.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kinatoa pongezi za dhati kwa ndugu Samina Patrick Mashauri kwa mchango wako wa hali na mali katika kukiimarisha chama na kukijenga Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo.
Sante, karibu ukachukue cheti chako.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
Anayefuatia ni kamisa wa chama, mjumbe wa kamati ya siasa, kamisa wetu wa chama.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kinatoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Kheri Dennis James, mkuu wa wilaya ya Ubungo, kwa mchango wako wa hali na mali katika kukiimarisha na kujenga Chama cha Mapinduzi wilaya.
Asante. Yupo Kalisti Limo, niombe Kawina mpokelee. Kalisti Joseph Limo.
Demokrasia siasa ya kuridhisha,
Lakini baadaye, baada ya Kawina kumpokelea Kalisti, mstahiki meya utabeba vyeti vya wabunge watatu tufikishie. Issa Jumanne Mtevu, Profesa Kitila Mkumbo na Mariam Kisangi. Vyote vitatu mstahiki atatufikishia kwa wabunge. Baada ya hapo ni cheti cha katibu wa wilaya kwa utendaji mzuri katika kipindi kifupi, Henry Msunga Mwenge. Sante. Haya, baadaye katibu sasa ummalizie kwa kumkabidhi mwenyekiti wa wilaya akiwa ndio kinara wa kamati ya siasa.
Baada ya lile la ujenzi wa ofisi. Baada ya hapo sasa tunaenda katika yale makundi mbalimbali. Wa kwanza ni muite mwenyekiti wa shina namba 6 kutoka tawi la Tegeta A, Mary Emrod Meta, aliyekusanya 552,000. Kama hayupo atapo, yupo. Changamka dada. Tunataka wenye viti kama wewe.
Tanzania ya Suluhu Hassan yameremeshwa.
Ije. Ili niwafuatilishe. Baada ya hapo aje katibu wa tawi la Tegeta A, kaka yangu Enoch, kwa kukusanya 2,385,000. Enoch, Enoch, Enoch. Hayupo katibu kata, kichangamkie cheti. Baada ya hapo kata zilizofungamana katika msafara huu ni mama lao Mama Irene Dafa na kaka lao Joseph Mwaikambo. Mlifungana kwa milioni 8 na ushe. Nendeni pamoja kwa niaba ya kata zenu.
Vina uhuru sasa vyombo vya habari, sote kesi za uonevu tafutilia mbali, kapunguza faini za bodaboda, sasa mambo shwari. Tanzania ya Mama Samia inang'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan
Haya, baada ya hapo ni kundi la wenye viti wa mitaa. Wenye viti mpo? Wenye viti mpo? Sio kwamba ninavyotaja ndio ushindi. Hapana, wote hawa waliichangamkia fursa. Kwa hiyo wote watatu watakuja hapa, alafu kule ndio wataniambia nani aende. Aje Mustafa Mponda kutoka kata ya Goba, aje Barnabas Asenga Osama kutoka kata ya Kwembe, aje Desder Ishengoma kutoka Makuburi. Naomba mje Mzee Ishengoma popote ulipo. Tuendelee. Mzee Ishengoma yupo, Ngwaitanile njoo mchukulie kwa niaba. Asante DJ. Naomba sasa tumalizie. Tunazo jumuiya zetu tatu. Tunayo jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana na UWT. Hapa tuseme wazi, wanapewa vyeti viongozi wakuu wa wilaya kwa niaba ya jumuiya zao mpaka ngazi za matawi, lakini hapa wako kwenye madaraja. Mshindi wa tatu ni jumuiya ya wazazi. Mzee Sangu, karibu uchukue cheti, na naomba ukisome cheti cha jumuiya. Vipo hapo? Vimeshatolewa?
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kinatoa shukrani za dhati kwa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo kwa kuwa mshindi wa tatu katika kufanya matukio mengi ya kijamii na kijumuiya katika wilaya.
Asante. Kwa hiyo baada ya huyo mshindi wa pili UWT, karibu.
UWT.
Nitawashangaa vijana, mshindi wa kwanza alafu mkae kwenye viti. Natakiwa mkambebe, manake mmetuletea Dr. Bashiru, mmetuletea Shaka, mmetuletea Mangula. Vijana, yani wewe kila ukiamka vijana, wakati ule walituletea Heri Dennis James na taarifa zana kwa niaba ya jumuiya yako.
Nishiriki uchaguzi bora kwa uadilifu.
Tumebakia Chama Alhaj Tanga Swedi Makoe naye leo anapokea cheti kwa niaba ya wanahabari wote. Karibu.
CCM oye! DJ, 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 DJ. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kinatoa shukrani za dhati kwa ndugu Tanga Makoe Swedi, mwanahabari wa kujitolea katika chama, kwa mchango wako wa hali na mali wa kujitolea kukitangaza chama kwenye vyombo vya habari.
Haya, ukimwacha huyo, chama kimetambua mchango wa mhamasishaji wa wilaya Bi Tausi Rashid Hassan kuwa mhamasishaji bora katika shughuli mbalimbali za jumuiya ya vijana.
Asante DJ.
DJ,
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kinatoa shukrani za dhati kwa ndugu Tausi Rashid Hassan, katibu wa hamasa na chipukizi wilaya, kwa mchango wako wa hali na mali na katika uhamasishaji wa wanachama na jumuiya ya vijana.
Si siasa ya kuringisha, sera mbona zinahusika, zinapenda
asante, asante. Lakini pia chama kimetambua mchango wa mkufunzi wa mafunzo ya chama mzee wetu Ignas Mwitula. Ndani ya miaka 5 ametusaidia sana. Kwa kuwa yupo katibu kata Kibamba, naomba uje upokee kwa niaba ya mzee Mwitula. Katibu kata Kibamba.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kinatoa shukrani za dhati kwa ndugu Ignas Mitula, mkufunzi wa mada za chama, kwa mafunzo unayotoa kwa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo na jumuiya zake.
Ndugu mwenyekiti, tukae. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wana CCM, sio kwamba wengine hawakufanya, lakini kila panapokuwa na tuzo, shukrani au pongezi, wengine wanabeba kwa niaba yetu. Basi baada ya kusema hayo, sasa nimuombe katibu wa CCM wa wilaya aweze kumkaribisha mgeni wetu wa leo kwa ajili ya hatua inayofuata. DJ, naomba mziki kidogo.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara